Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha kesho, kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka wa 2025, William Samoei Ruto ataanza rasmi ziara yake upande wa Mlima Kenya. Na mtazamaji wangu, watu wakazi wa Mlima Kenya wanazidi kumwambia William Samoei Ruto kuna mambo ambayo hawataki kabisa azungumzie akienda upande wa Mlima Kenya kama anataka vizuri. Siku hii ya leo William Samoei Ruto amekuwa upande wa ama amekuwa na waandishi wa habari upande wa Serena Hotel, na kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kuyazungumzia kuhusiana na ni kwa nini alimfukuza kazi naibu wake Rigathi Gachagua. Kumbuka vizuri kwamba Rigathi Gachagua ndiyo mtu pekee ambaye anafanya William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, kushindwa kuelekea upande wa Mlima Kenya, kwa sababu kama kawaida tumemzoea William Samoei Ruto amekuwa akienda Mlima Kenya karibu kila baada ya miezi 2, miezi 3, lakini sasa hivi kutoka wakati alimtoa Rigathi Gachagua kwa ofisi hajawahi kukanyaga Mlima Kenya kwa sababu anajua kwamba alifanya makosa kumtoa Rigathi Gachagua, na watu wamekuwa wakimwambia kwamba alifanya makosa kubwa kumtoa Rigathi Gachagua. William Samoei Ruto amezungumza mambo mengi leo. Amesema Rigathi Gachagua alimuitisha milioni 10, amesema Rigathi Gachagua alikuwa anakosana na kila mtu na mambo mengi, lakini cha kushangaza ukiangalia katika sehemu ya comment section, Wakenya wamekataa kabisa kununua mambo ambayo William Ruto anawauzia. Wamemwambia William Samoei Ruto hiyo mambo yako ni mambo ya uongo. Lakini pia wanasema wanangojea response ya Wamunyoro ama Rigathi Gachagua kwa sababu wanajua kwamba mambo mengi ambayo William Ruto ameyazungumza ni mambo ambayo hayana ukweli. Lakini tuachane na hayo ambayo William Ruto amezungumza. Vijana wa kutoka upande wa Mlima Kenya wamemtumia onyo kali William Samoei Ruto akianza ziara yake kesho upande wa Laikipia Mlima Kenya. Kuanzia kesho, kesho kutwa mpaka Friday, William Ruto atakuwa Mlima Kenya na nitakuwa nakufahamisha chochote ambacho kitafanyika na mahali ambapo wataenda. Kwanza sikiza vile amepewa onyo kabla hata hajaingia upande wa Mlima Kenya, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Usilete uongo huku. Huku usikuje kutenga. Hapana. Huku usikuje kuambia sijui kutenga 3 billion in one day ama nini. Hiyo ujinga usilete huku. Hapana. Wewe kuja, wewe waambie zile project zenye ulianza mbona hazijaendelea. Kukuja kutenga 3 billion sijui kutenga umepatia nani, hiyo hatutaki, hiyo usilete huku, hiyo tumekuzoea. Eh? That is what you sold to us last time. Eh? Usikuje na hiyo maneno. Kitu ya tatu, do not come to relaunch projects. Usikuja ku launch project za MCA, ku launch transformer, usikuja ku launch nini za ma MP. Hapana. Kama unakuja ku launch na usikuja ku launch zile project ambazo Uhuru alilaunch, umelaunch more than 10 times. Hapana, come with your own project yenye ulikuja last year uka nini uka launch, kuja umalizie uifungue, kuja uifungue. Number 3, do not kill. Sisi vijana wa Mount Kenya ama mama wa Mount Kenya ama wazee wa Mount Kenya, usikuje kuwaua, usikuje kupiga mtu ati juu amekuboo. If they are dissatisfied with you, they will tell you. Do not kill them. Do not arrest them. We don't want chaos. Pia your motorcade. Hapa ukuje utembee na ustaarabu. Usikuje kutembea venye unatembea na huku ukiwa na magaidi, utembee na ustaarabu. Lingine, ukuje utuambie kura zetu ambazo tulikupatia 4 point something million votes, kwa nini unakubali kutubeba ndogo nazo? Watu wetu, number one, you are sacking our people from Mount Kenya, people who can lobby resources, people who we gave you, people who hata sikukupatia kura zetu zilikupatia. Una sack ma PS, una sack ma director, una sack ma CEOs from companies, replacing them na watu wako wa huko kwenyu nyumbani na wengine wa baba. Kuja utuambie kwa nini kura zetu milioni 4 unazifanyia hiyo kazi. Kitu kingine, sisi tulikupigia kura mkiwa na Rigathi Gachagua. We voted you because you came with your son as your deputy president, Rigathi Gachagua. Kuja uambie watu wa Mount Kenya, Rigathi Gachagua alikuwa anasimamisha project zako. Rigathi Gachagua alikuwa anakukataza kufanya kazi ya nchi na kutoka atoke, kutoka umtoe, kutoka umuondoe, umefanyia Wakenya kazi. Kutoka utuondoe, tuambie Gachagua alikuwa ananikataza kufanya hii, kujenga barabara, saa hizi nimejenga. Alikuwa ananikataza Alikuwa mfisadi, saizi ufisadi imeisha. Tuambie Gachagua alikuwa anakataza SHA kufanya kazi, saizi inafanya. Tuambie Gachagua alikuwa anakataza watu kujengewa nyumba, saizi watu wamejengewa nyumba huku Kenya wamekaa. Tell us, tuambie reason. Yes, show us. Usikuja kutuambia sijui alikuwa anafanya nini. Ah ah. Another thing, do not come talk about SHA is working in Mount Kenya. It is only working for you and your political friends. Do not come talk of corruption in Mount Kenya because you are the face of corruption, not only in Kenya but in the world. Mr. President, karibu sana Mount Kenya. Sisi hatunaga vurugu, wewe kuja fanya maneno yako, lakini avoid what I've told you. Avoid what, do, usiogope wewe, patiana tuma watu wapatiwe mchele, tuma wamama wapatiwe hizo vitu wanapatiwa hizo pishori, maharagwe, nini, pesa, wewe kuja nazo zote. Sisi tutakusikiza. Lakini hiyo maneno ambayo tumekuambia, wewe ukuje utuambie ukweli. Kitu ingine usikuje kutudanganya sisi. We are not fools.
So mtazamaji, huyo ni William Samoei Ruto amepewa hiyo onyo kabla hajaingia Mlima Kenya. Ameambiwa kwamba jambo la kwanza hawataki promise, jambo la pili asilepeleke uongo upande wa Mlima Kenya, jambo la tatu asiende ku relaunch project ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa amezilaunch, lakini pia asiende mtazamaji wangu kuendelea kuwapea more promises. Unajua project nyingi zimekuwa launched tayari na hata niliambiwa kwamba zile project nyingi ambazo Ndindi Nyoro ameweza kuzilaunch upande wa Kiharu, William Ruto ndio alitakiwa kuja kuzilaunch. Nakumbuka juzi Ndindi Nyoro akifungua yale maofisi ya chief na hawakuweza kujitokeza kwa sababu Ruto alisema kwamba wasijitokeze kwa sababu yeye ndio mwenyewe, yeye ndio alitakiwa kuja kufungua hizo ofisi, lakini Ndindi Nyoro akazikufungua kabla ya William Samoei Ruto kufika Mlima Kenya. Saa hii William Ruto, mtazamaji wangu, hatakuwa na bahati sana kwa sababu hakuna project za kulaunch Mlima Kenya. Halafu kingine ni kwamba Wakenya saa hii wamekuwa wajanja sana. Akilaunch project watakuwa wanaiangalia kama pengine kuna wakati ililaunchiwa na Uhuru Kenyatta, kama ni project ambayo inastahili kuwa launch na president ama MCA ama MP ama governor. Hiyo ni mambo ambayo yatakuwa yanaangaliwa. Ukiangalia wakati William Ruto alienda upande wa Western akalaunch transformer, hiyo ni story ambayo ilitrend sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo sasa hivi mtazamaji wangu, wa Kenya wamefunguka akili sana kiasi ya kwamba wakati William Ruto amekuja kulaunch tuseme kwa mfano shule, inaangaliwa kama hii shule ilianzia wakati wa Uhuru Kenyatta ama yeye ndio ameanzisha. Inaangaliwa kila kitu kuhakikisha kwamba haja relaunch project ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa amezianzisha tayari, lakini pia kuhakikisha kwamba ame launch vitu ambazo aliwaahidi watu wa Mlima Kenya wakati wa kampeni za mwaka wa 2022. So kesho tutakuwa tunangojea tuone vile mambo yatafanyika kuanzia kesho mpaka siku ya Friday tutakuwa tunaangalia vile mambo yatafanyika. Friday ni Tharaka Nithi, huko kwa Kindiki, nadhani kwamba huko ndio kutakuwa mara ya mwisho kabisa, hapo ndio itakuwa ya mwisho. So tutaangalia tuone vile mambo yatakavyofanyika. Mtazamaji wangu, cha msingi hakikisha umeendelea kutufuatilia hapa Jtany Daily Politics, kwa sababu nitakuwa hapa hapa kuhakikisha kwamba nimekufahamisha chochote ambacho kitafanyika kuanzia kesho. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.